Cha Kamati Kuu.
Aha, watu washapumzika unajua eh.
Yes.
Sikia sasa GABO, kikao kikao cha kamati kuu, kikao kikao cha kamati kuu, kikao kikao cha kamati kuu, kikao kikao cha kamati kuu.
Cha kamati kuu. Cha kamati kuu. Cha kamati kuu. Unajua anachokifanya GABO, anakuwa anashangaa, jamaa vipi wanataka mimi niimbe nini? Ili iweje?
Yeah, noma sana.
Karibu sana GABO ese.
Bwana, shukrani, nashukuru sana.
Hii sikutesa, unaweza ukaibinua pia maana wewe ni mrefu na yenyewe nani.
Au sio?
Yeah, ni wewe tu.
Yeah, ni wewe tu.
Hamna. Poa poa.
Karibu sana, mambo vipi?
Bwana, safi sana bro.
Naona pilika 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 ni nyingi sana.
Pilika nyingi sana ni kuliko muda wenyewe.
Nimeona kama tuna tukio siku ya kesho. Ni tukio gani?
Bwana, kesho mimi na tukio la miaka 5 ya ndoa yangu, lakini ndani ya miaka hiyo mitano ni miaka 5 pia ya harakati za waifu ya toka alipoanza harakati mpaka ananipata mimi, lakini pia ndio siku pekee ambayo itakuwa mwaka wa kwanza chuo chake kinatoa wahitimu 40 na watu ambao wamequalify ni 20 katika 40.
Oh.
Kwa hiyo tukio fulani kubwa hivi, alafu ndani yake pia kuna siku yake ya kuzaliwa ambayo ni kama surprise kwake pia.
Oh.
Hiyo ni kama sikukuu.
Yaani sikukuu, siku moja na mambo mengi sana.
Mambo kibao.
Baadaye nitafurahi baada ya shughuli ya kesho, basi shemeji alete matangazo hapa tumpush.
Yeah.
Ile aende tu. Ni rahisi sana kutangaza na sisi by the way.
Alafu mpwa.
Naam.
Mbona hivi vitu kwa watu wengine sijawahi kuviona, sikuja kuvisikia kwamba msanii wengi waliotangaza wameoa, tunajua wengine wameoa, kuja hata kufanya bwana miaka 5, miaka 4, 5, 6, 7 ya ndoa yetu ili tuwa inspire wengine waweze kupata ile, si unaelewa?
We. Babu. Famasiala ni miaka 5 mingi.
Oh, ndio maana nikisema
Kulala na kuamka na mtu ambaye hujamzoea. Yaani huyu katoka zake huko na malezi yake, ukatoka huko mmekutana katikati.
miaka 5.
Wachache sana, wachache ndio kama GABO naona miaka 5.
Gaba bila tupe siri.
Bwana, kwanza miaka 5 umewezaje kabla ya kwenda hata kwenye ambacho tulikuwa tunakizungumzia? Unajua wasanii, mimi mwenyewe kwa sababu msanii tunaonekanaga vicheche,
Ndio.
Wahuni.
tuna mambo mengi, wahuni.
Ndio. Yeah.
Yaani wewe uko zako location unashuti, huko wife anaweza kajua huyu yuko na Mariam huyu.
Sure.
Umewezaje miaka 5?
Bwana, sio nyepesi sana, sio nyepesi sana, lakini kubwa katika yote ni kwamba ni ule ule mfumo ambao umetufundisha wazazi wetu walioishi miaka mingi na mama zetu, kwamba mwanamke unamweka sehemu moja tu ya kumfanya yeye, yani unajidai wewe mjinga kumsikiliza yeye mpumbavu. Unatoboa hata miaka 20 unatoboa.
Unajidai wewe mjinga kumsikiliza yeye mpumbavu.
Mjinga. Mpumbavu.
Kwa hiyo hapo wote mnakuwa mko sawa sawa.
Mazazwa.
Maswaza. Safi sana. Karibu sana Bwana GABO. The industry by the way huwa tuna support ni Bongo Flava na Bongo Movie. Yaani ili tuweze kuzungumzia filamu ya nje ni labda GABO yumo kwenye hiyo filamu ya nje.
Yeah.
Otherwise sisi hatupigi wala hatuiongelei.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata Bongo Flava ni labda kuna msanii wa nje kamshirikisha wa kwetu tutapiga.
Sawa sawa.
Lakini kama wewe sio Nigeria, sisi shobo hatuna, nyumbani kwanza.
Hapa nyumbani kwanza, hapa nyumbani kwetu ni kwako.
Sawa, tunaona kwenye upande wa muziki wa Nigeria na wa South Africa ni kama wametupiga gap moja la dunia kabisa. Yaani tunapozungumza unaona Burna Boy anafanya mashow sasa hivi hadi kwenye maviwanja ya Marekani na watu wanajaa.
Yeah.
Sure, sure.
Ni hatari sana.
Na hiyo huwezi kusema eti ni wa Nigeria peke yake wale, maana hadi wakina Busta Rhymes unawaona wanashoot videos wako mule.
Yeah. Si juzi, juzi juzi tu hapa.
Nimeona mimi jana alfajiri by the way.
Mimi nililia.
Mimi mwenyewe nilijifungia chumbani muda fulani nikalia we. Nikaanza Bongo Flava nikaona da kweli sisi bado.
Kwa sababu juzi juzi tu huyo Burna Boy alikuwa yuko na Harmonize.
Sure.
Yeah bana.
Juzi juzi tu huyo Davido alikuwa na Diamond.
Juzi juzi na Diamond. Yaani sio hata miaka mingi.
Juzi juzi tu Wizkid alienda na Diamond Zanzibar.
Bwana we.
Oh, leo hii sasa.
Lakini juzi juzi pia tumemuona juzi juzi hiyo hiyo.
Juzi juzi hiyo hiyo.
Tumeona Kanumba akicheza na Nigeria bwana.
Nigeria kule.
Rest in peace.
Tuliona Wema Sepetu pia na Nigeria pia.
Van Vick, sure.
Movement zilikuwa ni kubwa.
Movement imekuwa ni hiyo. Tunaona kama Bongo Flava imeshindwa kuhimili vishindo vya Nigeria na South Africa. Iko wazi maana hata sasa hivi Bongo Flava tunafanya mapiano. Upande wenu na nyinyi mmeshindwa ambazo hazidumu.
Amapiano ambazo hazidumu.
Nyinyi mmeshindwa kututetea pia kwa upande wenu wa Bongo Movie kujaribu Kwenda mbele, maana tukiingia hata Netflix huko tunaona wa Nigeria ni wako kinoma noma.
Hata Idris Sultani yupo pia.
Sasa tunaona ni chache, tunamuona Idris pale.
Yaani 10 fulani kwa mmoja.
Tatizo ni nini?
Kubwa ni kwamba kwetu sisi naamua kujitetea yani. Sera ya filamu. Yani hakuna sera ya filamu. Kwa hiyo watu wanafanya fanya tu kama wahuni fulani hivi. Sasa wawekezaji, watu wenye dhamira za kweli huwa wanawekeza sehemu ambayo kidogo ina pa kuongelea baadaye. Yani tukikuwa tumemaliza hii kazi tutaongea kwa sera ipi? Yani muongozo gani? Yani zile standard za kikao. Sisi hatuna. Umenifahamu? Na ndio tunapigana pigana, unajua, ili ikae poa hiyo. Na ikikaa poa hiyo, manake unaweza ukaona mamuvi mengi sana. Kwa sababu kwetu ukiacha Mheshimiwa Rais Mama Samia kuisanua dunia yani. Kwamba bwana Bongo ndo Eden yani. Ukisikia Eden ujue Ngorongoro hiyo. Kwa uzuri unauona Ngorongoro ule, afu ukiambiwa pale kwamba ndo ilifanyika ile sijui nini
Watu walikula tunda pale.
Sijui unafahamu vizuri kwa sababu ya, kwa hiyo zoezi ni kwamba tuna locations za kutosha ambao wawekezaji wanaweza wakaja wakafanya mabalaa, lakini ndio hiyo sera tunapigana pigana ikae sawa. Ikikaa sawa, mjomba Sogi mpwa, mimi nakuhakikishia unaweza ukaiona Bongo Movie ukaiona mbali sana. Kwa sababu Bongo Movie mimi nimefanya movie moja Zanzibar inaitwa Vuta Nkuvute, au sio, kitabu cha Adam Shafi ambao producer wake Amiri Shivji.
Hatari sana
Ngoma imeruka Toronto, festival kubwa 5 duniani, au sio bana? Hiyo Toronto ikiwepo ndo tumepremia pale ujue. Hiyo jirani zetu hawajawahi kutoboa anga hiyo.
Canada hiyo
Kwa hiyo manake unaona uthubutu upo, mapambano yapo, fahamu vizuri. Kwa hiyo issue kubwa ni hiyo tu, sera ikakaa poa, unaweza kuona sisi tunafanya mabalaa makubwa sana. Siwezi kuiongelea Bongo Flava kwa sababu pia na wenyewe pia wanawezekana wakawa na vitu vya kuzungumza. Kwa nini hawaendi pale? Ima wamefika wameridhika kwa sauti za kunyamaza au vipi? Lakini kwetu sisi ni kwamba na uwezo wa kupaza sauti kabisa, kuzungumza vilivyo kutoka kwenye kilago cha moyo wangu kwamba bwana, sisi sera ndio inatubana bana kidogo. Lakini sera ikaa vizuri, maana yake producers wanaweza wakafanya mambo ya hatari sana. Mimi nafanya tamthilia moja mjomba, hiyo tamthilia inaitwa Jua Kali. Umenifahamu, siwezi kutaja station inayoruka. Umenifahamu, lakini Jua Kali ndani humo mimi na Bato na Van Vicker, unajua. Van Vicker unazungumza ngoma Ghana hiyo. Na shatoka hapa tukaenda Ghana kushuti, tukarudi, tutoka hapa tumeenda South Africa kushuti. Umenifahamu eh? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba dhamira ipo, nia ipo, lakini kuna kitu fulani kidogo tukinatubana bana, kikikaa vizuri hicho.
Tulikuwa na Wema Sepetu, yeye katika vitu alivyozungumza akasema pia unakuta nchi yetu, yani location, mfano mna scene inahitaji kwenda kushuti uwanja wa ndege, lakini kupata vibali nyinyi hadi vya kuwarahisishia kufanya hiyo kitu Changamoto.
changamoto.
Lakini tuna haya mambuga pia na nini ambayo hata mama kapiga royal tour na nini. Wewe hapo Gabo ukitaka kwenda kushuti kule hadi uje upate hiyo nafasi Ni mtiti.
Ni mtiti.
Na kuna uwezekano mheshimiwa kashuti bila kibali.
Sasa yeye sasa ndio namba moja tena. Hizo location vipi na zenyewe haziwarudishi nyuma?
Yani ndio narudi pale pale. Kuna uwezekano tunaweza tukawa tunasema kwamba kwa nini wanatufanyia hivi? Lakini kumbe wanafanya kutokana pia hawana huo mwongozo, hawana sera. Umenifahamu vizuri. Lakini kama ungekuwa na sera, maana yake ungeiainisha barua ukaipeleka kwenye jeshi la ulinzi wa usalama wa raia na mali zake. Maana yake wangekupa idhini ya kwamba tumia nguo hizi, yes.
Ile go ahead Peter.
Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana hawa wahuni tu wa usoba na au kama tunawaruhusu. Ndio maana unakosa ile test, unakosa uhalisia. Kwa sababu wanajeshi wasanii wapo, askari wasanii wapo. Nakumbuka Kipemba ashafanya movie moja inaitwa nini ile movie ya bwana, askari walishoot kweli askari na risasi za moto zikapigwa kweli. Umenifahamu vizuri bwana, yeye na control room ilionekana kweli. Kwa hiyo ina maana ile peke yake ilinipelekea kuelewa kwamba kumbe inawezekana. Ila tu sera ndo inabana ili uweze kutambulika vizuri.
kupewa baadhi ya vitu kama hizo props, kama location, umenifahamu? Kwa sababu kwa mfano mimi nikienda saizi airport kuomba, utaratibu wake unakuwa mrefu sana na kuna uwezekano nikakosa. Nikienda mimi nakumbuka toka Mariam Sajuki, Mungu ailaze roho yake pema, tulikuwa kuna proposal tuliipeleka jeshini.
RP. Yeah.
Kuna movie moja tulikuwa tumeipray kufanya, lakini mpaka anakufa mchizi, mpaka leo miaka mingi sana, umenifahamu, ile barua haijawahi hata kujibiwa.
Unaweza kukuta hata haijafika.
Unaweza kukuta umeelewa mzee wangu. Lakini kama kuna sera kwamba inalazimisha hivi vitu viko hivi, maana kuna kitengo maalum yani. Wewe ukiingia unamaliza. Wewe ukiingia tu unamaliza.
So wewe mpo barua jeshini anaipeleka nani?
Yeah.
Wana shughuli hapo.
Kwa hiyo okay, kwa mfano tumezungumzia kwenye upande wa uwekezaji. Kuna watu maybe wanakuwa wazito kwa sababu labda akiangalia Bongo Movie yenyewe kuna vitu kama havijakaa sawa. Ni kweli tasnia tunavyoiona ya Bongo Movie ina attract wawekezaji wa nje kuja kuweka au hata wale wa ndani?
Ndio, kwa mfano mimi nataka kufanya biashara ya mahindi, lakini nataka niuze ndani na nje pia. So lazima niangalie miongozo imekaaje, madaraja ya uuzaji yakoje, grade ya kuuza ya mahindi yako vipi na vipi, namna ambavyo wafanyabiashara na umoja wao, mzigo unaenda wapi, utachukuliwa kutoka wapi kwenda sehemu gani. Kwa unaona huo mlolongo ulivyokuwa umenyooka yani. Lakini kwetu sisi inakuwa kidogo kuna sehemu daraja linakatika. Kwa hiyo hata mzee mzima kutoa ule mzigo kuwekeza, aona hii itakuwa isdingo ujue hii.
Unaweza ukaweka kwa Wema Sepetu ukakuta uzu kanunua gari.
Umeona? Bwana, kwa nini umemtaja Chibaba? Umeelewa? Yeah, of course mimi sipo huko sana, lakini issue ni hiyo kwamba yani watu wanaweza kuwekeza. Wanaweza wakaweka pesa ya kutosha kabisa. Lakini ule utaratibu ile business anavyokuwa anakosa baadhi ya maono kuyatizama vizuri, ndio pale unapokuja ile kigagaziko. Lakini mimi naona kama wizara ingeamua tu.
Sawa sawa.
Unaona kama mfumo wa India ulivyo. Kabla ya sera kwanza, tuna mabanda, tuna majumba ya sinema mangapi? Labda yapo kadhaa. Tukaweka ule utamaduni yani wa kwenda theater. Kwa ina maana producer ukatengeneza movies za standard ile, movies zikawa zina premiere zinafuata utaratibu huu, alafu hivi na hivi, tungefika hapo unapotaka kwenda kufika. Lakini kuna watu tu hawajaamua. Unajua kuna vitu vingine inabidi mtu aseme ile. Yani aseme tu kuwa na vitu vinakuwa. Umeona? Lakini watu ndio wasemi bro. Kwa inabidi tena mnaendelea kustruggle.
Sawa. Tunaendelea hapa na GABO, lakini naomba nikwambie wewe ambaye unasikiliza The Industry muda huu, kikao cha kamati kuu ya burudani, na unatamani kupata pesa usiku huu, si ndio?
Aha. Ndio.
Zimeanza mechi za awali Champions League, mechi za awali hizi unajua hata ukiendaga hizi Simba Yanga na nini, huwa wengine wanatokea chini huko mnacheza, alafu wale walioko katika, maana Simba ni ya saba sasa, Yanga sijui inasemekana kile kitafutwa kwenye mia ionekani ilipo.
Okay. Down down huko. So kweli.
So kuna mechi ambazo zinaendelea hivi tunavyozungumza, lakini kuna mechi ambazo zinakuja baadaye. Zinakuja baadaye saa 4 kasoro robo pale.
Okay.
Lakini vile vile kuna mechi hivi sasa tunavyozungumza, ligi ya kule Egypt, Smouha inacheza na ENPPI, hii ambayo aliwahi kuchezea Himid Mao, inacheza hivi sasa na hiyo timu imeshafungwa 2-1, ni dakika 46, wanataka kuelekea mapumziko, yani ni kama dakika 45 imeongezwa dakika moja, sawa.
Yeah, Mkame. Ndio.
Sasa hizi mechi ambazo zinaendelea hivi sasa, msikilizaji, mimi nakushauri vizuri tu kabisa, kama unatumia smartphone nenda kwenye website hii hapa Daboy anaitaja.
Easy www.helabet.co.tz, au sio?
Ndio
Ukifika pale utakutana na maelekezo ya kutosha. Kama haujawahi kujisajili basi unajisajili na unaweka promo code ya mjini MJINI kwa herufi kubwa kabisa, itakuwezesha wewe kupata bonus ya 100% kwa pesa ambayo unaiweka kwa mara ya kwanza. Imagine ukitengeneza mkeka, GABO yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajadili kwa mapana.
Na kila kitu kinaenda sawa.
Kila kitu kinaenda sawa. Tasnia yetu tunaipenda sana kwa sababu tunaenjoy.
bwana we.
Mimi kuna sehemu nilikaa hivi, sehemu mtu akaniambia bana hivi una vipande vya jua kali.
Sasa nikamwambia sasa jamani, sisi kuna utaratibu wao. Yaani mtu ananiuliza mimi yani kwamba tunaendelea huko mambo yanaendeleaje?
Ukitaka kujua kwamba Bongo Movie ni sehemu ambayo pia tunaweza tukajivunia sana.
Yeah.
Wewe uwe Muhaya au uwe Muha au uwe Mkuria au uwe mtu wa Sumbawanga Rukwa huko au Songea Ruvuma huko, yani uwe unatokea kwenye hayo makabila.
Aha. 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 Eh. Eh.
Si, alafu uwe na uwezo wa kupanda mabasi kuelekea kwenu, ndio utasema Bongo Movie shikamoo, na yenyewe itakujibu marahaba, utaendelea.
Eh.
Maana ukitoka Dar hadi uje ikamate Bukoba, yani utajikuta umeangalia yani mule ndani movie kibao zinawekwa, hadi mimi nyingine nimezikariri yani, na kuna movie ambazo huwa zikosekani.
Marahaba. Eh. Hapo shaangalia movie kibao eh. Kuna zile ni pai. Yaani kwa mfano kuna movie ya Gabo ile yuko na Shamsa Ford.
Yeah. Yeah, ila anaongea kama machinga ile.
Kama machinga ile.
Eh.
Yaani ile kuna magari, yaani wao hata kama Gabo watoe movie gani ile hivyo.
Ile lazima uione. Na sijawahi kupanda basi mimi nikaikosa.
Ili mradi tu tulie.
Bwana, kwanza kabila gani bwana?
Bwana, mimi Mdigo.
Mdigo.
Digo Tanga ile.
Uliwezaje ile?
Njaa.
Bwana mjomba na nani lake la kuuza maji amehangaika hangaika pale mwanzoni, alafu unajua ndio kama wale vijana akikaa maskani alafu imepita bebe kali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wanakusukumizia nenda ile, wewe tajiri yule.
Oya, nenda nenda nenda.
Mimi nilipenda sana story ile, alafu nilipenda sana Gabo jinsi alivyocheza mule ndani, naenda kutafuta.
Naenda kutafuta.
Ilikuwa nzuri sana.
Hatari sana ile.
Bwana, ile ngoma huwezi amini kwamba mpaka inafikia watu wa kusini wameshaninasibisha kabisa kama mimi ni ndugu yao.
Eh.
Na ili tuweze kugombana,
Eh.
yani niseme mimi sio mtu wa kule, kwamba naonekana mshamba yani. Kwa hiyo au sio, baada ya kutoboa wewe ndio unakataa kama huku
Unakataa yani kama huko sio kwenu.
Huku ni kwenu.
sio kwenu, au sio bana. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi tu ukubali kwamba bana poa, mimi huko huko mboi.
Mio wananjilinji.
Safi sana. Gabo tumezungumza, tumeona kwamba sera inaweza ikawa ni tatizo kwa sisi kuweza kufika mbali zaidi, lakini pia tumeona pia upatikanaji wa locations zetu pia bado kuna mizengwe mingi, lakini tuje kwenye vifaa.
Yes. Sana. Yes.
Vifaa na madirectors wetu wa Bongo, ni kweli mmesha shiba hivyo hadi kiasi kwamba tunaweza tukaenda mbali zaidi?
Uzuri ni kwamba ukizungumza business mpwa unazungumza kitu ambacho unakiona mbele, kitu chenye maslahi. Manake sio lazima awe director kutoka Bongo.
Oh.
Umeelewa?
Yeah.
Vifaa, umeelewa? Sisi tuna vifaa viko poa bro. Na kuna makampuni makubwa tu hapa yamewekeza equipment za kutosha. Zamani hata makampuni yao makubwa makubwa usobana alikuwa akitaka kufanya matangazo, kila kitu kinatoka zake sehemu tofauti kuja hapa.
Nje.
Lakini sasa hivi watu wanakuja mikono mitupu tu, wanasaini mikataba, equipments zinapatikana hapa hapa, location hapa hapa, casting zinapatikana hapa hapa, alafu watu wanarudi. Kwa hiyo mimi binafsi peke yangu tu, umeelewa vizuri, na kamera bro, nikikwambia bei yake unaweza, mwanangu, kwa nini usingenunua Fuso kwa unalipeleka zako Iringa?
Yeah.
Ninayo ofisini umeona.
Ukabebe hata viazi.
Na kesho itakuwepo ukumbini pale na chapa unyama wote.
Safi.
Umenifahamu vizuri bwana, kamera ina cost kama milioni 52 bro.
No.
Mimi ninayo, umeelewa? Kwa hiyo ina maana equipment tunazo, unaona, ukimwangalia labda sema Lamata, ukija set kuna equipment za kutosha brothers. Yani hizo equipment za kutosha na watu wanaofanya kazi. Kwa hiyo hivyo sio vitu vya kutuangusha kwa miaka tuliyokuwepo. Umenifahamu? Mimi nimeshoot documentary ya wife kwenye tukio la kesho, nimeshoot barabarani. Sogi, kama kesho utakuja ukipreview sauti ya barabarani utauliza ameshoot mzungu. Barabarani gari zinapita alafu sauti inatoka proper yani. Kama na oe.
Hebu ngoja kwanza hapo hapo hapo. Tunaangalia sana, ukiangalia movie za wenzetu za nje, unakuta movie iko clear, yani hatuhitaji kuwa kuna biti chini yake.
Yes.
Yeah.
Soundtrack, yeah.
Mwanzoni mimi nilikuwa nasema labda mwishoni nilikuja kujua kwamba wanaondoa zile kelele kelele nyingine na nini, lakini wenzetu wanawezaje? Mbona kuna movie nyingine yani ziko clear kabisa, yani ziko kama glasi ikidondoka nasikia kabisa imedondoka yenyewe, lakini kwetu glasi inadondoka na bado kuna kimziki kama hiki ambacho si tunatumia kuna nini kuzungumza.
Ziko yani ziko kimya. Hapo umesahau na kipindi kile cha Leti Kanumba.
Kwamba noise noise.
Kuna ile nani, sio ni kinanda, sio ilikuwa ni tarumbeta, sio kitu gani?
Yani ni movie yani inaanza.
Mainda, Mainda.
Yenyewe imo tu.
Sikutaki.
Issue. Haya bwana Mnyamwezi anaongea.
Leo tulikuwa tunamtabiria kwamba huu mwaka kabla hujaisha, kwa wageni tunaowaleta humu studio, kuna siku atachezea makofi. Madam Rita kuna siku Babole kaa hapo, madam hapa. Nusa nyanyuke.
Usinikumbushe nitalia.
Kitu ambacho kimetoka kuzungumzwa hapa ni kwamba upande wa soundtracks. Upande wa soundtrack manake ni timu nzima unaizungumza hiyo. Ndio yale mambo ya unajua movie inahitaji gharama kidogo na ina jopo kubwa sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kama picha inafika poa, sauti inasikika poa, poa inakuwa poa tu. Umeelewa eh? Lakini zoezi lilivyo ni kwamba sio poa. Kwa hiyo ukisikia hizo background za sound manake kuna vitu tuna cover cover.
Noise hizo.
Umeelewa, tuna cover cover noise na nini. Lakini kuna uwezekano huo na tulishafanya hivyo. Tushafika hapo. Umeelewa vizuri. Mamuvi makubwa kama hayo unaokuambia sisi tumepiga hapo mjini Zanzibar Boy, sisi tumefanya. Kwa hiyo inawezekana, ila tu kwamba ndo tunarudi kwenye ule uwekezaji, inabidi kidogo misuli iwe mikubwa, uwekeze, uache kazi, ufanye kazi. Sasa tukija kwenye uwekezaji wa namna hiyo inakulipa. Umeelewa vizuri bwana?
Yeah. Yaani mtu anataka kuzungumzia Gabo ni ile kwamba timu, watu wanahofia timu kuwa kubwa.
Au
Kwamba Sogi wewe utadili na sauti tu.
Na baada ya kudili na sauti Sogi, tukirudi kwenye pro sasa, pro production, manake inabidi watu wakae waanze kutengeneza sound zinatengenezwa, sio za kudownload tu, zinatengenezwa, ndio unasikia hizo glass, zile cutwork, umenifahamu? Hii ni ya ndani. Hali ya ndani huwa inakuwaje? Sini ya kwenye corridor. Kwenye corridor hali yake huwa inakuwaje katika uhalisia? Sini ya nje, nje gani? Hii outdoor sawa, barabarani hapana, kwenye kioski. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo vile vitu vyote na kwa wametulia watu, jopo unajua linatengeneza vile vitu. Umeelewa? Kwa hiyo baadaye vinakuja vinavalishwa. Ndio maana unakuta mtu unaweza kusikia tu ka ka ukajua yes. Anakuja mtu huko.
Mtu anakuja.
Na kweli yani sini ikija ku preview unaona mtu anakuja.
Kule anakuja.
Sasa kutengeneza hivyo vitu bro vinachukua muda kuliko kushoot. Sasa sisi hapa malipo yenyewe ndo yale 1400. Kwa hiyo bora unabutua, tutapata hela ya kula, watoto waende shule. Watoto mwisho wa siku lazima wasome ujue.
La sivyo miaka 5 itaishia njiani. Miaka 5 hawezi fika kaa home kuna njaa.
Unakumbuka mpwa kwenye Tambala la Leo? So, Gabo, sisi tuna segment yetu hapa.
Nilimweleza hiyo.
Nilimweleza Tambala la Leo.
Yeah.
Kila siku sisi tuna preview movie ya Bongo Movie.
Ndio.
Umeelewa? Sasa kuna ile moja mpwa yani kuanzia mwanzo tunaigusa ni kelele, ni kelele, kelele mpaka mwisho. Nakumbuka ukatoa comment yako pale kwamba bana jamani hili swali liangaliwe kwa upande wa production. Kwa hiyo ni vitu tunajaribu kuvikwepa, lakini ndio vitu vya msingi zaidi. Maybe kwa miaka yote umekuwa kwenye game Gabo. Uliwahi kukutana na comment ambayo ukasema sasa hapa mimi hii inanikatisha tamaa, lakini sina budi inabidi niendelee nayo?
Hizo comment nyingi bro. Hizo comment za kwamba bora uache kuigiza. Zipo nyingi kwa sababu kuna watu unajua wamechoka. Afu ukiangalia wapo sahihi tu kwa sababu mwisho wa siku wanahitaji burudani. Sitting room wakikaa watu pale kuna madirector, pale kuna maengineer pale, kuna ma DOP pale wanaangalia, mbona ile sio kweli? Mbona ile, mbona
DOP ndio director of photography.
Umeelewa vizuri bwana. Sasa pale wanapokuwa wanaichambua ile movie yako, watachokuja kusema wapo sahihi kwa sababu hawajaambiwa na mtu, wameona. Kwa hiyo wameona ile mieusho, ule uzinguaji. Na inasaidia sana watu kuweza kusahihisha yani makosa yao ambao wanayafanya.
Kujenga.
Lakini comment ambayo mimi nishaikutana nayo mpaka nikaona bora niache kuigiza ni kwamba kuna maneno mtu anaweza kuandika tu hata Instagram tu kwamba hatukuelewi. Umeelewa? Yaani kawasemea watu yani. Kwamba yani hatukuelewi.
Sio kwamba sikuelewi, hatukuelewi.
Kwa hiyo ina maana mchizi aliweza kukaa maskani labda akafikisha. Kwa hiyo inabidi ujitathmini sana bro. Hata comment zikiwa 100 zinakusifia, lakini akitokea mtu wa staili hiyo akasema hatukuelewi, unaweza kuona kweli mwanangu
Hiyo moja tu
Labda kuna script umeshawahi kuiafu wanataka wewe ucheze mle ndani. Kuna movie ambayo umewahi kuikataa kusema da, bwana, kwa jinsi ninavyoiona hii sio zangu, sitaki hata kama mna hela.
Hiyo nyingi sana bro. Nyingi sana.
Hazikuletagi uadui na watu wenye hizo filamu?
Mwisho wa siku mimi wananiita mwalimu kwa sababu kabla sijakuambia kitu huwa nakupa darasa kwanza.
Mm.
Nakupa darasa alafu hata kama utatengeneza uadui ya darasa langu, unajua kuna siku utakuja kuona kwa nini nilizungumza hivyo. Umenifahamu? Kwa sababu kuna watu wengine wanataka kwamba movie yangu mimi, kwa sababu Sogi mtu maarufu, umenifahamu, akae Sogi hapo. Lakini ile script Sogi akipewa akiitizama anaona mbona huyu sio mimi?
Mbona sio mimi huyu?
Mm.
Huyu mbona Chege huyu? Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo mimi napenda sana kwenda na mirindimo ya sauti, kwa sababu watu ambao wanafanya miswada, script writers wengi, uzuri wake mimi ni story maker na ni script writer pia.
Mm.
Kwa hiyo yani nina uhodari au umahiri wa kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo nikianza kuona script haikuniumba au mwandishi hakuniumba, siwezi ifanya.
Huyu anasema anaitwa Leonidas Billionaire LB. Anasema King Gabo, movie zako ni kale kinoma, mimi kama mimi kila nikikuona naiona Bongo Movie mbali sana.
Mm.
Lakini Mr. TZ huyu ni mwanamuziki by the way na yuko Marekani, Washington.
Okay.
Anasema the industry nipo mjengoni, big up. Gabo heshima sana kaka, kumbe mdigo mwenzangu pia, afu akacheka.
Kaderwa.
Lakini Irene Maduhu anasema namkubali sana Gabo, is very talented man. Lakini Rashidi Juma Rashidi anasema nakubali na wakubali mjengoni. Upande mwingine huyu anasema Musa Mpwa, muulize Zigamba anawashauri nini wasanii chipukizi, maana soko la Bongo Movie ni gumu kuleta vijana wapya na kuwafanya wawe mastaa kama mbele.
Mm. Mm.
Yeye anaitwa Oxygen. Huyu mwingine pia anasema mambo vipi mtekufa hapa.
Mhm.
Muulize Gabo anasapoti vipi walemavu wenye vipaji na wasanii chipukizi. Hayo maswali.
Mm.
Maswali mawili hao. Swali la kwanza, kuwashauri wachipukizi kubwa ni kupata taaluma.
Mm.
Yani watengeneze taaluma itakaozaa elimu. Kuna watu wengi wanapata taaluma, taaluma yao inashindwa kuzaa elimu.
Mm. Mm. Unajua amezungumziaje? Amezungumzia kwamba Bongo Movie ni kama haitoi tena chipukizi ambao wanakuja kuwa mastaa kama nyinyi.
Watu wapya.
Edi, misizi.
Ndo sasa ndo nataka nije kwamba kutengeneza taaluma.
Mm. Mm.
Watu wengi wanapenda kusaidiwa, kitu ambacho ukimsaidia mtu ambaye bado ngumu sana yeye kuwa.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sisi tulikuwa tunasaidiwa zamani, tulikuwa tayari.
Mm.
Maana yake tushapata taaluma, tushaelimika. Kwa hiyo unapokuja kusaidiwa unajua unafanya nini kwenye ule msaada.
Mm. Mm.
Watoto wa siku hizi wengi sana unaweza da bro, mimi naweza, mimi naweza. Kwa hiyo mwisho wa siku unamsaidia lakini bado.
Mm.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba waelewe wanachotaka kusaidiwa, wa kusoma wakasome.
Mm. Mm.
Umenifahamu? Siku hizi elimu kubwa usobana iko kiganjani tu, unaweza ukasoma pia kupitia simu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umenifahamu? Kama wewe ni story maker unaweza kuona how unaweza uka make story. Kama wewe ni script writer unaweza kuona vipi naweza nikaandika script kwa program gani.
Mm.
Mimi ni actor, unajifunza acting zilivyo. Umenifahamu? Kwa hiyo baadaye unapokuja kuomba msaada lazima utokee kuwa wewe star, kutoka chipkizi mpaka kwenda juu kinoma noma.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama ufati hivi vitu, yani upiti professional way, ngumu sana kuja baadaye nini.
Mm. Yep.
Alafu mchizi alosema kwamba walemavu, kuna movie moja nimeiandaa, umeona bwana, ni movie ya viziwi.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Yes.
Viziwi. Mbwa. Sasa hapo anakuwa na action inakuwaje?
Nimeiandaa hiyo movie. Umeelewa eh? Yani sio, yani kwa ajili yao.
Kwa vitendo sasa.
Vitendo.
No, no, no.
Mm.
Yani kwa ajili yao.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Oh, sio kama wanacheza wao mu direct.
Unajua, yes, yeah. Yes, sio kama wao wanacheza.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Unaona kipofu anakuwa haoni lakini anasikia.
Mm.
Kwa movie yake unaifikiria itakuwaje? Kwa sababu yeye anaona kupitia masikio na ana uwezo kukwambia hilo gari, kwa sababu anaanza kusikia ule mvumo wa gari maili nyingi sana kuliko wewe.
Mm. Mm. Mm.
Mpo nakumbuka Sabasaba tukutana na mzee yule. Afu nilikutana naye pia.
Yeah, mimi nimekutana naye kama mara mbili tatu tena nyingine.
Yule mzee akikushika mkononi hivi.
Anakuambia ni fundi cherehani by the way. Na yupo kabisa na maskani yake kama sikosei ni Temeke au wapi. Ni fundi cherehani. Yeye anakuambia akikushika mkononi anajua kiuno ni kiuno size yako ni ngapi.
Ndio. Umeona shughuli hiyo?
Na alinishika mimi akaniambia kabisa wewe ni 32 na ni kweli 32.
Hadi urefu.
Akamshika na Tayana akamwambia wewe ni 32 pia. Na kweli ni hivyo hivyo. Yaani kwa hiyo kuna kitu tulijifunza pia.
Yeah,
Sasa so mimi nimetengeneza movie zao.
Okay. Katika namna moja ya kuwasaidia na kuwasupport.
Umeelewa? Yes. Ndio kuwapa platform kwanza, nimetengeneza movie zao.
Kuwapa pia platform.
Alafu wao ndo washauri wa kile nilichokifanya. Alafu serikali itaona kwa jitihada nilizozifanya. Alafu kutoka hapo ndo unaweza kujua unawapa wao vipi support.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Yep. Kwa sababu ili uweze kuwasaidia watu, hautakiwi kumsaidia mtu mmoja mmoja, lazima uwasaidie wengi. Umefahamu, kwa ujumla wao. Kwa hiyo ningeweza kuwashirikisha labda vipofu wawili au walemavu watatu. Umenifahamu? Watu wa Mwanza wangeongea au watu wa Singida wangezungumza. Lakini ukitengeneza movie yao manake ni wote dunia nzima.
Yeah.
Umenielewa? Alafu kutoka pale sasa ndo unaweza kutafuta asili nyingine ya kipi kipaumbele katika wao ndo ukaondoka nayo.
Mpwa, kumekuwa na changamoto, hata nakumbuka Akon aliwahi kuzungumza kwamba madirectors wa Afrika wengi wamekuwa wakidili na story ambazo zinazungumzia maisha ambayo watu wana imagine tu, unanielewa? Lakini story ya sisi wenyewe kufahamu historia zetu imekuwa kama changamoto, watu hawafanyi. Gabo ana movie inaitwa Mwamwindi. Unaelewa eh? Ukiangalia ile zamani, yani ways. Changamoto ya kufanya movies zenye story kama hizi inakuwa ni ipi?
Bwana, kwanza mwanangu sikutegemea kama utazungumza. Hilo jiwe kubwa. Hilo jiwe kubwa sana, ingawa yani itafika siku yake ndalizungumza, ila Netflix walituma email kwamba tuhadithie story ambayo umewahi kuhadithiwa na wazee wako. Kwa mimi, kwa story kubwa ambayo niliweza kuiona naweza nikaifanya ni ile story. Zile zinakuwa zina gharama kubwa sana, kwa sababu kwanza ni kuweza kufananisha kwenye ile story kwa maisha yale. Ukitengeneza sinema ile, manake unazungumza Tanzania inapata uhuru, unazungumzia 62 ujue. Kwa kutengeneza maisha ya 62,
61.
61.
61, umeelewa? Kutengeneza maisha yale ya 61 ujue sio kitu chepesi, umeelewa?
Kweli.
Kwa mimi nikaamua kutengeneza hilo tambala. Itafika siku yake nitalizungumza kwa undani kidogo, lakini ilikuwa
Hiyo inakuwa ni story ambayo Gabo alisimuliwa na babu yake.
yep. Umeelewa vizuri bwana? Ya, kwa sababu hiyo mimi sijazaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo ikanipelekea mpaka nikawa na mzuka, nikanunua, kuna gari moja nimenunua VW Kombi wagon kama mkate hivi. Umeelewa? Yes, ninayo mboi hiyo gari naipenda hata ipo.
Ipo.
Ulipata wapi?
Nilipata ile Iringa, ilikuwa kanisani.
Imepakiwa tu pale.
Afu ipo tu imekaa hivi. Sasa uliza bei nilionunua milioni 2.
Shilingi ngapi?
Sasa sikiliza sasa
Kwanza wale wameshukuru kwamba takataka wameitoa.
imeondoka.
Wameondoka.
Lakini mpaka imeanza kutembea barabarani yani kama 13 hivi.
Lazima, lazima.
Yeesh. 17.
Natamani
Amini 13, 15.
hapa nakuhadithia kama naiona, natamani kama uione gari yangu.
Kwa hiyo ulinunua kwa ajili ya filamu hiyo.
Yeah.
Da, safi sana.
Kwa sababu gari aliyotumia Dr.
Bwana,
Kireru, gari aliyotumia Dr. Kireru RC mkoa wa Iringa marehemu, wakati anakwenda shambani kwa Mwamwindi, alitumia gari moja, ile gari inaitwa nini ile gari? Da, nimeisahau kidogo. Lakini gari moja ya zamani sana yani, na ina historia kubwa sana. Yes, hata ukiuliza
Kwa hiyo ilibidi uipate ambayo inaendana ama ile ile.
ile ile kuipata ile ile ilikuwa issue, lakini nilipata gari inaendana vile vile. Afu ule mzee alikuwa anauliza unataka kufanya nini wewe kijana? Ilikuwa ngumu sana mpaka kunipa ile gari. Iko siku tutapiga story kuhusu hiyo issue.
Safi sana.
Mwamwindi.
Yeah.
Yee.
Huyo anasema Sogi Gabo ni fundi sana, muulize je, tunafanyaje kufika level hizo za Wanaija na wengineo, sababu hapa kwetu filamu za maproject kama Chumo na hiyo ya Vuta ni Kuvute huwa ziko Perfect level za kimataifa. Je, why wasijaribu kutafuta hizo njia? Lakini pia anasema je, nadhani tasnia imekuwa kufikia level aliyofikia Steven Kanumba au tushavuka? Huyu anaitwa Julian ama mtoto wa mwenye duka yuko Kimara, Korogwe.
Kufikia level inawezekana tumevuka. Tumevuka, sema tu mishemishe.
Of course, yani of course hata vifaa.
Yeah.
Mimi ndio hiyo mtu akiniuliza muziki wa zamani na sasa, unaambia sasa wamedevelop kwa
Yeah.
Yeah.
sababu tayari yani tushaondoka yani vitu
Sure. Yeah.
Yaani vifaa hizi.
havisimami. Vifaa hizi, uigizaji lazima watu wanazidi kuwa mahiri zaidi na nini hivyo tu.
Yeah. Yeah.
Tumevuka sana sana.
Watu mpaka wameoa huko.
Bwana, miaka 5 sasa hivi.
Yaani tunapokaa hapa tuna celebrate Gabo kufikisha miaka 5 na mke wake.
Bwana.
Oya, hizo ni levels.
Of course, yeah, kwa sababu kama mchizi mwenyewe, rest in peace, kwamba aling'oka hata mtoto ana, unajua.
Hata mtoto hana.
Uelewa. Kwa tumevuka bro.
Tumevuka leo.
Tumevuka kabisa. Sawa, kwa hiyo yeye alikuwa na licha hicho alikuwa anaulizia project kama Chumo na hiyo Vuta ni Kuvute huwa ziko perfect level ya kimataifa kabisa.
Anasema hapo kuhusiana na movie za vuta ni kuvute, yeah.
Yeah.
Anasema kwa nini tusijaribu kwenda na njia hizo sasa?
Kubwa ni kwamba watu wanafanya, lakini ndo kama ilivyokuwa vita. Hauwezi kuambia kila mtu bwana silaha unazotumia.
Yeah.
Kwa hiyo kimya kimya hiyo. Kwamba watu wakiona fursa wanaweza wakafanya. Kwa sababu movies zinalipa sana hasa kwenye mafestival haya makubwa makubwa. Kwa hiyo ukipata hiyo michongo, ukiona jicho hilo unafanya. Bahati mbaya producers wengi Bongo ni kwamba huwa wanafanya kama mkumbo au kuigana. Sehemu fulani unachukua movie watu wote prrrr. Sehemu fulani unafanyaje watu wote prrrr. Wanaacha kuangalia nyuma ya pazia, nje ya box kuna nini. Yep. Lakini inawezekana kufanyika hivyo.
Hii tobo la Netflix wa Bongo mna connection yake inakuwaje? Kwa sababu kuna wasanii walikuja hapo wakalalamika, hata tujui tunapita pita vipi? Waache wenyewe.
Ziko wazi, mbona njia ziko wazi bwana. Sema tu watu wengine wana kariba ya kulalamika sana. Njia ziko wazi sana. Netflix hapo kwa wenzetu Kenya tu imefika. Ipo hapo. Umenifahamu? Kwa hiyo njia zake ni nyingi sana, maagent wapo kibao. Umenifahamu? Ingawaje South Africa na kwenye ndo kuna tobo kubwa sana Netflix. Kwa hiyo yani vitu viko wazi. Sisi tu kuaminika kwa wawekezaji. Ukiwaambia bwana acha kuuza tiles na nondo, tia hela huku inazunguka mara mbili mtu aelewi.
Alikiba mbwa.
Naam.
Namaliza hii. Alikiba ni mshikaji wake sana na Gabo.
Na nikitoka hapa na
Hatuwezi tukaiweka hiyo break kwanza.
Break?
Mimi naomba niambie kwa mtu ambaye anafuatilia football, alafu ana 2000 kwenye simu yake sasa hivi.
Ndio. Muda huu. Bana, kama una buku mbili, hebu pita www.helabet.co.tz, pale utakutana na mechi nyingi ambazo zinaendelea, au sio? Cha kufanya wewe ni kupick na kuselect, au sio? Chap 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 chap, unatengeneza mkeka wako mmoja heavy, unauweka pale. Ukiweka pale mchongo na tiki. Kama hujajisajili, make sure unajisajili na unaweka promo code ya mjini MJINI kwa herufi kubwa kabisa ili uweze kupata bonus ya 100%. That's why tunakwambia mkeka wako, ushindi wako ukiwa na hela to the bet. The industry.
Unasikiliza The Industry, Soggy Doggy na Da Boy, kwetu ni kwako.
Oya, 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 oya. Muda huu hapo huo.
Lile swali lako sasa, maana tuna dakika 6 tu.
6. Aya.
Okay. Dai bwana, muda unaenda.
Muda unakimbia.
Hatari
Noma sana.
Yaani muda wa usubiri siku zote.
sana.
Gabo, Alikiba, yao. Hao ni washikaji sana.
Alafu ukishindwa kuliweka vizuri mimi nitaliweka vizuri.
Sawa.
Tuendelee.
Hao ni washikaji sana. Kuna namna yoyote unamwona Alikiba kwanza kwenye upande wa movie?
Wa movie?
Sawa.
Bwana yule mjanja mjanja sana, nishampelekea script pale. Pale nishampelekea script nikamwambia bwana, hapa mimi nakuona wewe hapa. Wewe bwana una talent nyingi sana. Hapa mimi nakuona wewe. Akasema hili swala inabidi tukae ki management zaidi. Sasa alivyokuwa ameniweka ki management zaidi, sasa unaweza kuona vitu ambavyo havina sera. Kwa hiyo na stories zikawa zimeishia hapo hapo. Yeah.
Na hujatumia effort yoyote kuweza kuangalia bwana tunalifanyaje kwa sababu kama Diamond tunamwona anaigiza Netflix, anafanya vizuri.
Yep. Tumekubaliana na meneja wa Ali kwamba mwakani panapo majaliwa pre-production tutaianza kama Disemba hivi.
Yeah.
Mwezi wa 12 huu.
mwa mwaka huu, ili mwakani tuweze kufanya kitu ambacho pia kinaweza ikasema kwa nini Ali, yani kwa sababu Ali anaimba au sio?
Wa mwaka huu, yeah.
Sasa ikitokea Ali yuko kwenye movie, Ali mtu mkubwa sana bro, kwamba yuko kwenye movie kwa sababu gani?
Sana.
Yani kwamba kila mmoja asiwe na maswali kwa sababu gani yuko pale, hata yeye mwenyewe pia awe ana enjoy kwa nini ameact. Yep.
Yeah. Kwa sababu mpo unachokiona ni kwamba kama tunamuona Diamond Netflix, siku tunamuona pia Alikiba Netflix. Inaweza ikatoa fursa pia kwa wengine kutoka tukaonekana tu.
Na sio lazima
Sio tu fursa kwa wengine. Mimi siku zote huwa unaelewa mimi maana yangu.
Yeah.
Huwa naamini sana kwenye umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Tengano ni udhaifu. Yeah.
Kwa historia ya muziki wetu tumeona watu wengi sana wa Bongo Flava wametoboa kupitia watu wa Bongo Movie. Yaani ilikuwa ni rahisi sana kwa Diamond kutoboa kupitia Wema.
Sepetu.
Sijui yani hivyo.
Sinta fulani hivi, Juma Nature.
Sinta, Juma Nature, yani hivyo, yani Bongo Movie na Bongo Flava ilikuwa ni ngumu sana kuitenganisha. Lakini sasa unakuta kwa wale ambao walikuwa kwenye mahusiano na watu wa Bongo Flava, wao walitumika, lakini wao hawakuitumia Bongo Flava. Sijui unanielewa maana yangu.
Okay. Nakuelewa.
So mimi natamani sasa hivi nione hao watu wa Bongo Movie ambao kama huyu yuko karibu na Ali, basi amtumie na yeye, kwa sababu yeye ana mashabiki, Ali ana mashabiki. Unajua pia kuna mtu ambaye yuko Nigeria huenda anampenda Ali, akisikia Ali yupo kwenye movie atatamani kuingia na kuiangalia.
Wengi. Easy kuingia.
Ali ukimpeleka Kenya ni habari nyingine, unajua. Kwa hiyo ni movie ambayo unaikuta imesha itaenda yenyewe iende yenyewe.
Mombasa kule ni habari nyingine.
So mimi natamanigi hivyo.
unasema Mombasa ya Ali.
Mombasa ya Ali.
Ya kwake kabisa, ni ya kwake kama ina nani.
Sasa imagine inapigwa dude moja hivi, afu location inapigwa da, location Mombasa.
Yani kama ingekuwa Ali mtu wa Kenya baada ya Joho 001, yani kiongozi anaofuata alikuwa Ali.
Ni ngumu sana kumtenganisha.
Noma sana.
Yeah.
So Gabo, nakumbuka pia uliwahi kunisimulia mimi binafsi, sikumbuki tuko wapi, sijui ni Mlimani City ile. Kuna ile movie ambayo ulikuwa unafikiria kwenda kuifanya mkoani Mara kule Barrick na nini. Uliifanya ile?
Ewa movie na demo yake episode 2.
Demo ipo lakini movie yenyewe bado.
Demo episode ya bado.
Yaani kuna movie yake fulani ambayo yani ana unyama kama wote, yani natamani design ya movie hizo. Halafu maana tuna dakika 2 da.
Yeah. Ah.
Kwa nini ilikuwa inaonekana Bongo Flava mfano tukiiga mapiano watu wanachukulia poa tu, lakini Bongo Movie mkitoa movie yenu lazima mtu asikie, ah, hiyo amekopi kabisa movie fulani ya Kinigeria.
Yeah. No. Ah.
Ah, hii story mbona kama movie fulani ya Kihindi. Ni kweli directors wetu au waandika script wetu au watunga stories huwa wanakopi kiasi hicho? Maana ni movie chache ambazo yani mtu akiangalia anasema hii kweli ni OG.
Hiyo G.
Kubwa katika yote na jibu la msingi la swali lako ni kwamba hakuna kitu kipya chini ya jua. Vyote ni vile vile tunavipaka paka rangi tu. Sasa inategemea rangi yako, usipoichanganya vizuri ndio inaleta mfanano wa Kihindi na Kinigeria. Kwa hiyo inabidi mchanganyike.
Hiyo limejibiwa kitechnique sana.
Sana. Mejibiwa kwa akili hiyo kwamba mtu hajakataa. Ni kweli, lakini sasa
Yaani umepigwa kofi na mtu kakubusu.
bwana, kofi hapo mtu akakubusu hapo hapo. Safi sana. Bwana, muda wetu sisi umekwisha kabisa, muda wetu umekwisha. Gabo, sasa hivi tunajua huko kwenye Jua Kali ni tamthilia, lakini natamani pia nijue hizi tamthilia.
Afu nimesikia mtu anauliza hii Jua Kali haiishi.
Jua Kali si nza sana nani Days of Our Lives au nani ile Isidingo.
The needy.
Sasa sisi mtaani tukiwa wadogo tulikuwa tusemi the needy, kwa Isidingo the needy, yani the needy ilisha tukata, yani ilifika time ikatukata kabisa yani. Huyu anakufa na kuja mpya, shughuli inaendelea.
Afu binduki chache.
Na mimi movie ambazo watu hawafi huwa sipendi. Gabo, hizi tamthilia sasa hivi zimekuwa ni nyingi sana.
Naam.
Ni soko limelazimisha ama ni kitu gani?
Ni TV program kwamba wakiwa na tamthilia inakaa muda mrefu kwenye TV. Lakini movie ukiangalia leo, kesho utaki tena, unataka movie mpya. Kwa bora wawe na tamthilia. Yes, kwa hiyo ni si soko niseme, ni producer wenyewe wameamua kwenda na mfumo huo.
Kwa sababu producer wanaweza eti wakabadilisha mfumo. Yes, kwa sababu kitu kinavyohitajika, umeelewa vizuri pia na nyie mnaweza mkawa mna namna kubageni namna gani muweze kufanya. Sababu industry ndio inafanya sisi tuwe hai. Industry iki drop au ikifa, sisi tunakuwa tuna hali ngumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo producer tu wenyewe tu wamekuwa wameridhika na sauti ya kunyamaza. Haina maana kwamba soko limelazimisha. Sisi tumejulikana sababu ya movie. Sasa why movies zisiendelee kuwa nyingi, zinakuwa nyingi tamthilia. Producer tu wenyewe wameridhika na ubaya wa wawekezaji wengi wanapenda kudili na producer wale wale. Sasa ndo tatizo yani.
Sawa, tusikie kitu cha mwisho chochote labda kuhusiana na issue ya kesho ambayo unaifanya. Alafu baada hapo mlango ule
Tunasepa.
Haya noma, mimi niseme tu kwamba wale ambao nimewaalika kwa siku ya kesho ni heshima yangu kubwa sana nimeiweka kwao. Umenifahamu vizuri, kwa sababu mtu ambaye ameamua kuniheshimisha kwa siku ya kesho, na Mungu ampe maisha mema, na ni kama kiongozi mwenye mfano wa kuigwa, Mheshimiwa Pindi Chana.
Balozi.
Umeelewa vizuri bana, eh? Yeye ametuheshimisha unajua, na ameniheshimisha mimi kwa moyo kuja pale, au sio bana, kwenye hafla yangu mimi. Lakini pia kuna wasanii wengi washikaji zangu kama King, Mario, ni washikaji zangu, umeelewa vizuri bana. Kwa hiyo naamini tutakuwa kesho pale waje kuangalia kitu nilichoandalia. Mapenzi yana darasa, mapenzi yana shule, lakini mimi nimeliandaa darasa kesho rasmi la kuwaambia wanaume wenzangu. Umenifahamu vizuri. Kwa kesho wakija pale kwenye hafla wanaweza wakasikia.
hasa Alikiba,
Kwa nini yeye? Kwa nini hasa yeye?
Atatuwakilisha. Yo, atatuwakilisha.
Umeona sasa? Umeona?
Yaani bado kidogo nimpige makofi. Kwa sababu katika watu ambao wasemi vibaya mbele yangu ni King.
Ni King.
Mimi nikiwepo King usimseme vibaya kabisa.
Bwana we.
Mimi ni mmoja kati ya wafuasi wake ambao namba 1.
Sawa sawa.
Next time yani umeelewa. Bwana poa.
Bwana karibu tena na tena.
Shukrani sana.
Wewe kesho ni siku nyingine tena, au sio?
Ndio, lakini shukrani sana kwa Helabet kwa sababu tulikuwa nao kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani kuanzia saa 3 kamili, au si bana, eh?
Ndio.
Ni mzuka sana. Kama hujabeti, beti hivi sasa. Kinachofurahisha zaidi huku nikiangalia mkeka bana, kwa wale ambao walimpa Maccabi Haifa kwamba atashinda, basi wako salama, maana ni mpira unaelekea mapumziko na wenyewe wako ugenini, wanaongoza 2-2.
Mkeka unapumua.
Mkeka unapumua. Umeelewa bwana? Lakini Smouha dakika 59 inaongoza goli 2-1. Hii ni habari mbaya sana kwa ENPPI.
Jina gani hilo?
Bwana we.
Wafungwe tu.
Lina urefu wake. Mimi naitwa Anselm Trefon Ngeza, niite Soggy Dog Yanta the Entertainer.
Mimi naitwa The Asili Boy in charge, mpwa wake Soggy Doggy. Da boy hapo.
4 kamili anakuja DN Rashida Wanjala na timu nzima kwa ajili ya Feed the Street.
Ndio.
Tunamaliza na break fupi, alafu Ochu Shegi, lakini pia Master AY atafuatia. Siku mwema.
Bye bye.
Hela, hela beti, beti bila wasi, ushindi ni mwepesi na kucheza.